Zawadi ya uzima ambao anaendelea kutupatia. Tumekuwa tukiendelea na mkutano wetu ambao tumeanza siku ya Jumapili, tukaendelea nao siku ya Jumatatu, Jumanne, pia leo siku ya Jumatano tukiwa hapa tukiendelea na mkutano wetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya masomo na mafundisho ambayo yamepita. Kuanzia siku ya kwanza tulikuwa tujifunza kwa habari ya ujumbe wetu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 ambao unasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunamshukuru Mungu, mwalimu alielekeza, alitufundisha vizuri na kwa kweli tulielewa. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu. Unaweza ukampigia Mungu makofi kwa ajili yake. Lakini pia siku ya Jumatatu tunamshukuru Mungu, tuliweza kujifunza kwa habari ya somo la upendo wa Mungu. Kwa kweli tulifundishwa jinsi ambavyo Mungu anatupenda katika hali zote, anatupenda katika dhambi, katika utakatifu, haijalishi tupo katika mazingira gani, tulijifunza ya kuwa Mungu anatupenda. Na kwa sababu hiyo mwalimu akawa amesema uwepo wetu mahali hapa tumekuja kuwatangazia kigango cha Mpiji ya kuwa Mungu anawapenda. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya somo hili. Tunaweza tukampigia pia Mungu makofi kwa ajili yake. Siku ya Jumanne tunamshukuru Mungu, tulikuwa na somo jana ambalo lilikuwa na kichwa kinasema dhambi. Kwa kweli tulimuona Mungu kwa namna ya kipekee. Tulifundishwa kwa habari ya dhambi, madhara ya dhambi. Tukawa tumejua kwamba dhambi imetutenga na mambo mengi kwenye maisha yetu. Kupitia dhambi imetufanya tuangukie kwenye mateso mbalimbali, na tukaona kwamba dhambi mshahara wake ni mauti. Tukaona kwamba dhambi jinsi ambavyo ilikuwa ikileta mauti mbalimbali kwenye maisha ya watu waliopita. Tukasema kwamba mtumishi akatufundisha kwamba dhambi inaendelea, ukiendelea kuiacha dhambi, kuilinda, inaendelea kuleta matokeo hasi kuanzia kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea. Kwa hiyo tulijifunza kwa habari ya mambo mengi, lakini Mungu ni mwaminifu. Tuliona kuwa pamoja na dhambi tulizo nazo bado Mungu anaweza kutuvusha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo la jana. Tunaweza kumpigia pia Mungu makofi mengi kwa ajili ya mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Bado sijasikia watu wa Mungu kama na leo wanatamani kupata chakula cha Bwana. Tarudia tena, tamani watu wa Mungu washangilie kwa shangwe wakisema haleluya. Natamani malaika walio mbinguni wasikia kwamba mahali hapa wapo watakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asante, Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, leo nitakuletea somo kwa kichwa linasema huruma ya Mungu inasababisha uponyaji. Huruma ya Mungu inasababisha uponyaji. Unaweza pia ukaandika huruma ya Mungu ni kisima cha uponyaji. Somo letu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Ndilo somo ambalo tumeanza nalo lililobeba ujumbe wa mkutano. Kwa hiyo tunapokwenda kutembea na somo la leo, huruma ya Mungu inasababisha uponyaji, au huruma ya Mungu ni kisima cha uponyaji.
Tunakwenda kuangalia kwa habari za huruma ya Mungu, lakini pia tunakwenda kuangalia habari za uponyaji. Na kwa sababu huruma ya Mungu imewekwa pamoja na uponyaji, maanake kuna uhusiano ulio karibu kati ya huruma ya Mungu pamoja na uponyaji. Naomba mtumishi, tutakwenda kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndiyo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama ukilisoma vizuri neno hili, utakuja kugundua kitu kimoja, ya kwamba huu ni wito wa Mungu kwetu sisi unaohusu uponyaji. Na ndio maana akasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana nyingine angeweza kusema njoni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa, ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawaponya. Ni sawa angesema njoni kwangu ninyi nyote mnaougua, njoni kwangu ninyi nyote mnaoteseka na magonjwa, njoni kwangu ninyi nyote mnaoteseka na laana, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo anazungumza habari za uponyaji. Mungu anatoa wito wa uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo Mungu anawaita watu, anawaambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Maanake kuna watu wameona wanasumbuka. Maanake kuna watu wameona wameelemewa na mizigo, ambao tayari walijitahidi kuwa na mizigo, waliibeba, lakini imefika mahali Mungu anaona kabisa wameshindwa, hawawezi tena kuendelea na hiyo mizigo. Mungu anaona kuna watu wamebeba mizigo mingi maishani mwao. Mungu anaona kuna watu wamebeba magonjwa mengi maishani mwao. Mungu anaona kuna watu wamebeba huzuni nyingi maishani mwao. Mungu anaona kuna watu wamebeba hofu nyingi moyoni mwao. Mungu anaona kuna taifa linalosumbuka na mizigo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anaamua kuliambia hilo taifa ya kwamba njooni kwangu ninyi mnaosumbuka, ninyi mnaoelemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Maana yake inawezekana hawa watu walikuwa wakitafuta mahali pa kupumzisha mizigo, walikuwa wakitafuta mahali pa kutulia mizigo, lakini walikosa. Inawezekana walienda kwa waganga, inawezekana walienda kwa wachawi, inawezekana walienda kwa mizimu, ili mradi tu waweze kupata pumziko la mizigo yao, na wasiweze. Kwa hiyo Mungu ameona jinsi watu wanavyoteseka. Leo ameamua kuambia watu hawa, basi njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.